Bwana Yesu, Mungu ketie mahala pa juu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, ninaliinua jina lako takatifu kwa ajili ya wakati huu na majira haya, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninasema asante Roho Mtakatifu uliye tayari kwa ajili ya kulisha watoto wako neno lako. Ninaliinua jina lako, ninalibariki jina lako na ninalitukuza jina lako. Acha Roho Mtakatifu akalisha watoto wako ile maana yako iliyofichwa, ukanitumie Roho Bwana katika hekima, katika maarifa, katika nguvu zako kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu. Na semina hii iliyoanza siku hii ya leo ninaibariki kwa jina la Yesu. Semina hii na ujumbe huu ulioanza wakati huu ninabariki kwa jina la Yesu. Acha Roho Mtakatifu ukatembee na sisi katika mafunuo yako kwa muda wote ambao tutakaa kutulia kwenye neno lako hili, kwa jina la Yesu I pray, amen. Shout amen. Waweza kukaa. Kichwa changu cha ujumbe ambao tunaanza nao kuanzia leo ni spiritual system. Spiritual system. Ndani utapiga mabano, utaandika mifumo ya kiroho. Mifumo ya kiroho. Lakini tutaenda kuangazia mifumo 14 ya kiroho. Kwa hiyo ni semina ambayo tutatembea nayo kwa ule muda ambao Roho Mtakatifu atatukirimia. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo imempendeza Mungu tuanze semina hii kwa ajili ya jina la Bwana. Spiritual system. Spiritual system, mifumo ya kiroho. Okay, nitaanza katika moment ya Roho Mtakatifu. Tunapozungumza kuhusu mifumo ya kiroho, kwanza kabisa kabla ya kuzungumza mifumo, tunaanza kuzungumza hiyo kiroho. Kiroho. Maana kuna neno roho. So kiroho, kuna neno roho. Amen. Kwa hiyo maana tunapata kitu ambacho kina temu mbili. Tunapata temu ya kwanza ambayo ni mifumo na temu ya pili ya kiroho. Kiroho. Sasa kwa nini kuna kitu kinaitwa ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho? Sababu kubwa ni kwamba hii ni ya rohoni. Sema hii ni ya rohoni. Sema hii ni ya rohoni. Okay, ni mifumo ambayo ni ya rohoni. Ni mifumo ambayo ni ya kiroho, ni ya rohoni huko. Katika mwili ni ngumu kueleweka. Katika ulimwengu wa mwili ni ngumu kutambulika, lakini ni mifumo ambayo haiko mwilini tena, iko rohoni. Ili mtu aielewe ni lazima awe spiritual kwanza, ili aelewe hii mifumo. Kwa nini? Kwa sababu ni mifumo ya kiroho, si mifumo ya kimwili. Ni mifumo iliyojikita kwenye database za kimbingu ambayo ipo rohoni. Karadozoko dikaridozia. Sasa hii ndiyo vile vya rohoni. Hebu sema hii ndiyo vile vya rohoni. Sema tena hii ndiyo ilivyo rohoni. Okay. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Yeremia. Mara mando saya robo shakataya libo ribo sakataya rabo seketia. Kwa hiyo mifumo ya kiroho, kiroho maana yake ni ya rohoni. So si mifumo ya mwilini, maana yake ni mifumo ya rohoni. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, twende kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia 32, Yeremia 32 mstari wa 27. Yeremia 32 mstari wa 27. Yeremia 32 mstari wa 27. Biblia inasema hivi, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Sipo kwenye neno gumu lolote nisiloliweza. Sio focus yangu. Focus yangu ni hii. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Wa wote wenye mwili, wa wote wenye mwili. Okay, kwa nini Bible inasema tazama? Hey, angalia. Kwa nini Bible inasema tazama? Maanake ona. Kwa nini Bible inasema tazama? Maanake hii ndivyo ilivyo. Kwa anaposema tazama mimi ni Bwana, maanake ni Mungu anajitambulisha. Hey, kuna kitu ambacho kipo afu Mungu anajitambulisha kwake, anakiambia ona, tazama, mimi ni Bwana. Amen. Anakiambia hey, wewe, mimi ni Bwana. Kwa tangu anaposema hivi tazama, maanake ona, tazama, maanake hey, hebu angalia vizuri, mimi ni Bwana. Maanake Mungu anajitambulisha kwa kitu ambacho kipo mbele yake. Okay, Bible inasema tazama, mimi ni Bwana. Ikaishia hapo. Mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana. Ikaishia hapo. Anasema Mungu wa wote wenye mwili. Maanake anaonyesha possession. Sema Mungu, sema Mungu anaonyesha umiliki. Sema Mungu anaonyesha umiliki. Aliposema hivi wa wote wenye mwili, manake Mungu huyo ambaye kasema mimi ni Bwana, alipoanza kusema mimi ni Bwana, manake anajitambulisha mbele ya kitu. Yaani kuna kitu kiko mbele ya Mungu, alafu anakiambia Mungu tazama, ona, angalia, mimi ni Bwana, Mungu wa wote wenye mwili. Kwa anaposema mimi ni Bwana, manake Mungu anajitambulisha kwa iko kitu. Lakini anaposema hivi Mungu wa wote wenye mwili, manake Mungu anaonyesha umiliki wake, anautambulisha umiliki wake, anajielezea miliki yake kwa iko kitu mbele. Emsema Mungu anaelezea umiliki wake kwa iko kitu mbele. Hii ni hatua nyingine. Sasa anasema hivi Mungu wa wote wenye mwili, maana yake kila unapomwona mwenye mwili umemwona huyo Mungu. Emsema kila unapomwona mwenye mwili umemwona huyo Mungu. Hii ni hatua nyingine, lakini tumalizie tena. Na kila unapomwona mwenye mwili maana yake umeona milki ya Mungu. Sema kila ninapoona mwenye mwili ninaona milki ya Mungu. Sasa mwenye mwili maana yake sio mtu. Chochote chenye mwili. Anasema tazama mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Hajasema mtu mwenye mwili, wa wote wenye mwili, mpaka wanyama baharini, kikubwa kama na mwili tumeiona possession yake. Mpaka wanyama wa angani, kikubwa na mwili tumeona possession yake. Mpaka wanaoishi ardhini, kikubwa wenye mwili tumeona possession yake. Amen. Kwa anaposema hivi Mungu wa wote wenye mwili sio mtu, no, chochote kilichovaa mwili kiko ulimwenguni humu, maana yake iko tukikiona tumeona ile milki ya Mungu. Sema chochote chenye mwili nitakachokiona nimeona milki ya Mungu. Okay. Sasa kwa nini Bible ikasema Mungu wa wote wenye mwili? Maana yake Mungu alikuwa anaonyesha existence ya ulimwengu wa mwili. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, mara nyingi watu wanajua Mungu ni roho, lakini sisi tunaelewa Mungu ni mwili pia. Kwa hiyo kwa nini akasema wa wote wenye mwili? Maana yake alikuwa anaonyesha utokeaji wa ulimwengu wa mwili. Maana yake watoto wa Mungu wengi wanaelewa tu Mungu ni roho. Kwa tangu aliposema hivi Mungu wa wote wenye mwili, maana yake alikuwepo ana prove ile existence yake kwenye ulimwengu wa mwili. So yeye ni mwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Mungu ni mwili pia. Aha, hii ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaonyesha utokeaji wa ulimwengu wa mwili. Twende kwenye Ezekiel. Jitahidi unielewe na jitahidi kutengeneza foundation vizuri ili ninakuelekea unipate vizuri, unipate vizuri, unipate vizuri. Ezekiel 37. Ezekiel 37. Ezekiel 37. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunaona existence ya ulimwengu wa mwili. Kwa nini tunaona utokeaji wa ulimwengu wa mwili? Kwa sababu mara nyingi tunajua Mungu ni roho. Kwa hiyo hatuelewi umuhimu wa Mungu katika mwili kama Mungu ni mwili. Mtakatifu ukimwambia Mungu ni mwili anaweza asikuelewe una maana gani. Ila kwa watoto wachanga kiroho watapata tabu. Lakini sisi tuliopevuka rohoni tunaelewa Mungu ni roho, Lakini Mungu ni mwili. Ndio maana akasema hivi, Mungu wa wote wenye mwili. So Mungu ni mwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Mungu ana mwili, Mungu ana mikono. Akasema mkono wangu si mfupi. Mungu ana macho, akasema macho yangu yako duniani. Mungu ana akili, akili zake hazichunguziki. Mungu ana miguu. Mungu anaambia wana wa Israeli, rudini mmenizidi hatua. Hey, mtazame jirani yako, mwambie Mungu ni mwili. Kwa hiyo Mungu ni roho moja, lakini pili, Mungu ni mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Mungu ana moyo. Bible inasema hivi, Daudi ameupendeza moyo wangu. Hey, Mungu ni mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hatua ya pili. Kwa hatua ya kwanza ambayo tunataka kuielewa vizuri, cha kwanza kwenye hili somo tuelewe kwanza utokeaji wa ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unapouona ulimwengu wa mwili, jua anaomiliki ulimwengu wa mwili ni Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwili. Na tunapoona ulimwengu wa roho tunasema anaomiliki ni Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Hebu sema hivi, tunapoona ulimwengu wa mwili tunasema anayemiliki huu ulimwengu ni Mungu, kwa sababu Mungu ni mwili. Sema tunapoona ulimwengu wa roho tunasema anayemiliki kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unamilikiwa na Mungu kwa sababu Mungu ni roho. Ulimwengu wa mwili unamilikiwa na Mungu kwa sababu Mungu ni mwili. Mshike jirani yako, mwambie tunaenda pamoja. Okay. Twende kwenye Ezekiel. Ezekiel 37. Ezekiel 37. Ezekiel 37 mstari wa kwanza. 37 mstari wa kwanza Ezekiel. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Emsema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho, katika roho ya Bwana akaniweka chini. Okay, hapa kuna kitu kikubwa cha kuelewa. Biblia inasema hivi, akanichukua. Hatua ya kwanza, sema akanichukua. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni hatua ya katika roho ya Bwana, yaani akamweka nje katika roho ya Bwana. Okay, yaani akamchukua, amen, afu akamweka nje katika roho ya Bwana. Emsema akanichukua alafu akaniweka nje katika roho ya Bwana. Sema tena, akanichukua akaniweka nje katika roho ya Bwana. Aha, kuna kitu cha kuelewa hapa. Jambo la kwanza, aliposema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Amen. Maana yake hapa Mungu sasa alikuwa tayari kutenganisha kati ya roho na mwili. Sema Mungu alikuwa tayari kutenganisha kati ya roho na mwili. Okay. Kwa lugha nyepesi, kati ya mtu wa nje na mtu wa ndani. Aliposema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, maana yake Mungu alikuwa tayari kumtenganisha kati ya mtu wa nje na mtu wa ndani, kwa sababu ulikuwa ni wakati ambao Mungu alikuwa ana kazi na mtu wa ndani. Sema ulikuwa ni wakati ambao Mungu alikuwa ana kazi na mtu wa ndani. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na kazi na mtu wa ndani, always anachokifanya anamtenganisha mtu wa ndani na mtu wa nje, ili afanye kazi na yule mtu wa ndani, baada hapo amrudishe kwa huyu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa ndani atokea mbinguni, mtu wa nje atokea udongoni. Mtu wa nje ndio akaumbwa kwa udongo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Akachukua ardhi akaweka mkono mkono, akaweka macho macho, akaweka shepu ya nywele, akaweka mdomo, akaweka kapua, akaweka shepu hiyo, akamchora kamtu kamwili. Amen. Ako kamwili kwako, kamwili kako tunakaita ni mtu wa nje. Emsema kamwili kangu haka ni mtu wa nje. Na ukitaka kunielewa vizuri utasoma kitabu kile cha Korinto wa kwanza 15 kuanzia 40 mpaka 45. Inaelezea vizuri.
Kwa hiyo akakamwili aka ndio mtu wa nje. Lakini mwili haukuwa na kazi baada ya Mungu kuumba. Biblia inasema hivi, baada ya Mungu kuumba, Biblia inasema Mungu ali hai akapulizia pumzi ya uhai. Amen. Alipopulizia pumzi ya uhai ndio ule mwili ukawa nafsi hai. Hebu sema Mungu akapulizia pumzi ya uhai nao mwili ukawa nafsi hai. Utasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2:7, Mwanzo 2:7. Jitahidi unielewe, jitahidi unielewe na jitahidi kuweka foundation ya haraka haraka ili unielewe huku na kuelekea. Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Yaani baada ya kumfanya akamweka. Maanake mtu hakuwa na kazi nyingine. Jitu lilikuwa likoliko tu. Ni kama vile unapona mtu anapokufa. Yuko yuko tu. Amen. Ukiongea kuelewi, ukisema sikii, yani yuko tu. Amen. Kwa Mungu alipofinyanga mtu akamweka, yule mtu akawa yuko yuko tu. Ndio Bible inaposema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Maana yake mtu mwili wake ulikuwa haufanyi kazi, mwili wake ulikuwa haupo active, mwili wake ulikuwa uko passive. Msema mwili wa mtu ulikuwa uko passive, ulikuwa haupo active. Lakini ukisoma mbele anasema hivi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Akampulizia puani mwake, lile lijumba akalichukua akalipulizia pumzi ya uhai. Alipopuliza mtu akawa nafsi hai. Before, kabla akuwa nafsi hai. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu aliyekosa pumzi ya uhai. Amen. Kwa lilikuwa ni jumba ambalo aliko kwenye nafsi hai. Alikuwa ni mtu ambaye yuko kwenye nafsi hai. Ila alipompulizia puani pumzi ya uhai, Bible inasema hivi, mtu akawa nafsi hai. Maanake kuwa nafsi hai ni matokeo ya ile pumzi ya uhai iliyoingia ndani ya ili dongo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema mtu akawa nafsi hai. Hebu sema mtu akawa nafsi hai. Sema tena, mtu akawa nafsi hai. Shauti tena, mtu akawa nafsi hai. Sasa unaweza ukajiuliza, hii nafsi hai ni nini? Ilikujaje? Amen. Tunaanza kurudi. Biblia inasema Mungu akampulizia mtu puani pumzi ya uhai. Ile pumzi ya uhai ndipo Mungu anamuweka mtu atokaye mbinguni kwenye udongo. Emsema ile pumzi ya uhai ilikuwa ni Mungu kumweka mtu atokaye mbinguni kwenye udongo. So anayetoa uhai wa mwili ni mtu atokaye mbinguni. Si wewe, si lijumba hilo, ni yule wa wewe wa ndani ambaye nikiongea ananielewa, nikiongea ananisikia. Ametoka nyumbani akasema ngoja nije kuabudu. Huyu ni mtu wa ndani. Sema amen. Lijumba linaweza likachoka, ila li mtu la ndani limekaa kikamilifu, linasema mimi na Bwana upendo wetu hatuna mipaka kamwe. Kwa hiyo lile lidongo la nje lile lilikuwa aliko kwenye nafasi ya nafsi hai kwa sababu lilikosekana kwenye pumzi ya uhai. Ila baada ya Mungu kupulizia ule udongo pumzi ya uhai, Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kuwa nafsi hai ni matokeo ya ile pumzi ya uhai iliyoingia kwenye udongo. Kama unanielewa, nyanyua mikono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile pumzi ya uhai ni nini? Ile pumzi ya uhai ndio mtu atokaye mbinguni. Maana yake wakati ndio Mungu akamchomoa somebody huko, akamwambia kwenye ulimwengu wa roho, nakutoa huku rohoni ninakuweka mwilini. Na wewe ni wa rohoni kweli, lakini utaishi mwilini kwenye mwili huu. Kwa hiyo mtu wa ndani anao uwezo kuishi kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu amevaa mwili. Ila peke yake hawezi kuishi kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu yeye ni roho. Kwa hiyo roho ikivaa mwili inaishi. Si unanielewa vizuri? Na kinachotoa roho, kinachotoa uhai si mwili, kinachotoa uhai ni roho. Kwa kinachokufanya uishi wewe right now ni roho, si mwili. Hii ni hatua ya kwanza. Yule mtu wa kwa ndani ndio anayeprovide wewe uishi, anayehakikisha unaishi, anayetenda unaishi, anayesababisha unaishi, uko hai, ni mtu wa ndani, si lijumba la nje.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo la kuelewa. Sasa Bible inaposema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, manake Mungu sasa ndo anataka amchomoe mtu wa ndani atoke kwenye huu mjumba, kwenye ile limwili. Ili limwili la Ezekieli ili Mungu alitaka amchomoe Ezekieli wa ndani, si limwili la Ezekieli. Alitaka achukue Ezekieli wa ndani, maana alikuwa na jukumu nalo, alikuwa na jukumu naye, akataka achukue Ezekieli wa ndani. Alipotaka achukue Ezekieli wa ndani, ndio mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Amen. Kila Mungu anapokuwa ana kazi juu ya roho, anapotaka kuichukua yule mtu wa ndani, tunasema mkono wa Bwana uko kwa huyo mtu. Mungu akitaka kuchukua mtu wako wa ndani, tunasema mkono wa Bwana uko juu yako. Amen. Sasa Mungu huwaga anachukua mtu wa ndani pale ambapo Mungu ana kazi na mtu wa ndani. Na mara zote Mungu ana kazi na mtu wa ndani kuliko mtu wa nje. Sema mara zote Mungu ana kazi na mtu wa ndani kuliko mtu wa nje. Okay, niendelee kidogo. Anasema naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Biblia inavyosema roho ya Bwana, sema roho ya Bwana. Sema roho ya Bwana. Sema roho ya Kristo. Sema roho ya Mungu. Sema roho ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sema hivi, akanichukua nje katika roho ya Bwana. Maanake huyo roho ya Bwana ni nani? Roho Mtakatifu. Sema roho ya Bwana ni Roho Mtakatifu. Sema tena roho ya Bwana ni Roho Mtakatifu. Ile roho yake Mungu ni Roho Mtakatifu. You know, kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanaona Roho Mtakatifu kama ana majukumu sana zaidi ya vile kumtumia kwenye maombi, kwenye kunena, basi wamemaliza. Ila Roho Mtakatifu ana jukumu kubwa, ndio maana ile roho ya Mungu ali hai ni Roho Mtakatifu. Roho ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema hivi roho ya Bwana. Bwana ni jina lingine la Mungu, ila Bwana ni jina ambalo liko kiofficial zaidi, liko formal zaidi. Waibrania wakisema Bwana maana yake wako formal zaidi. Hawajatumia neno Mungu. Neno Mungu Kiebrania liko informal, lakini formal yao ni Bwana. Kwa hiyo unaposikia Bwana maana yake ni Mungu. Kwa hiyo roho ya Bwana maana yake ni roho ya Mungu. Na hiyo roho ya Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Hebu sema roho ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Sema tena roho ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Okay. Anasema hivi, akanichukua. Anasema kwanza, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Anasema hivi naye akanichukua. It means Mungu alimweka kwenye mkono wake. Sijui naongea na watu hapa. Yaani ujitahidi kunielewa mwanangu. Bible inasema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, ulikuwa juu yake. Ukisoma hapa anasema naye akanichukua, maana ule mkono ukachukua. Akuchukua mwili kwa sababu hakuwa na shida na mwili wa Ezekieli, alikuwa na shida na mtu wa ndani wa Ezekieli. Kwa hiyo mkono wa Bwana ukachukua mtu wa ndani wa Ezekieli, akachukua. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo akachukua, akuchukua mwili, akachukua mtu wa ndani wa Ezekieli, akamchukua Ezekieli wa ndani na nani? Mkono wa Bwana ukachukua Ezekieli wa ndani. Aliposema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, maana yake mkono ulikuwa juu yake. Sasa anataka achukue mtu wa ndani. Aliposema naye akachukua ule ule mkono uliokuwa juu yake, ukamchukua. Mkono ukakamata, mkono ukashika yule wa ndani wa Ezekieli. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea mbele. Anasema naye akanichukua. Tena sema akanichukua nje katika roho ya Bwana. Akanichukua nje katika roho ya Bwana. Maana yake alipomchukua ule mkono wa Bwana ulipokuwa juu yake, ulipochukua yule mtu wa ndani, hapo sema akanichukua nje katika mkono wa Bwana. Maana yake ule alipochukuliwa kutoka kwenye ule mwili wa Ezekieli, alipotoka kwenye mwili wa Ezekieli, alipoingia kwenye roho, akawekwa kwenye roho ya Bwana. Ayayayayayaya. Yaani Ezekieli ni mwili, ila kuna Ezekieli wa ndani. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Maanake Bwana anataka amchukue Ezekieli wa ndani. Anaposema naye akanichukua, maanake ule ule mkono wa Bwana uliokuwa juu yake ukachukua Ezekieli wa ndani. Ezekieli wa ndani akatoka, Ezekieli wa nje akabaki. Sasa hivyochukuliwa yule Ezekieli wa ndani, yule Ezekieli wa ndani akawekwa kwenye roho ya Bwana. Amen. Alipowekwa kwenye roho ya Bwana, maanake akawekwa kwenye Roho Mtakatifu. Sema alipowekwa kwenye roho ya Bwana akawekwa kwenye Roho Mtakatifu. Sasa kuna nini cha kujifunza?
Kwa nini Mungu achukue kwa mkono wake afu amweke kwenye Roho Mtakatifu? Tunasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima katika ulimwengu wa mwili. Sema katika ulimwengu wa mwili. Yesu ndiye njia, kweli na uzima katika ulimwengu wa mwili. Yaani yule anaishi kwenye ulimwengu wa mwili kama anautaka ulimwengu wa roho, Yesu ndio njia. Ila njia za ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu. Yesu, unaongea na watu hapa. Tunasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima kwenye nini? Kwenye ulimwengu wa mwili. Pale mtu wa ulimwengu wa mwili anapoutaka ulimwengu wa roho, tunasema kwamba Yesu ndio njia, kweli na uzima. Ila tunapotoka kwenye ulimwengu wa mwili, tunapoingia kwenye ulimwengu wa roho, njia za ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu. Naongea na watu? Sema Roho Mtakatifu ndio njia katika ulimwengu wa roho. Sema Roho Mtakatifu ndio njia katika ulimwengu wa roho. Njia za ndoto. Mara unajiota unatembea. Amen. Unajiota unatembea, upo kwenye njia za Roho Mtakatifu. Ayayayaya. Umekaa unaona maono, uko kwenye njia za Roho Mtakatifu spiritually. Amen. Amen. Kwa hiyo tunaposema Roho ya Bwana akanichukua, hii ndio principle ambayo Mungu anaitumia right now. Unapoona nimeota ndoto, nimeona maono. Mtu anaanzaje kuona maono? Mtu anaona maono au anaota ndoto katika strategies tatu. Strategy ya kwanza ni Mungu anatenganisha mwili wa nje na mwili wa ndani. Yaani Mungu anamtenganisha mtu wa nje na mtu wa ndani. Hii ndio tunasema mkono wa Bwana uko juu yangu. Hii ndio hatua ya kwanza. Hakuna kuota ndoto kama Mungu hakuutenganisha mwili wako wa nje na wa ndani. Unapoona ukuota ndoto, yani umeona umelala afu uoti kitu, maana yake kwa wakati huo Mungu hajatenganisha mwili wako wa ndani na wa nje. Lakini unapoona umelala na ukaota ndoto, ujue kabla ya kuanza kuota ndoto, hatua zilizofuatwa mpaka unaota, tunasema Mungu akatenganisha mwili wa ndani na wa nje, kwa sababu kwa wakati huo Mungu alikuwa na shida na mwili wa ndani, ili atoe taarifa za rohoni aupelekee nje. Kwa Mungu alikuwa na shida na mwili wa ndani, ili mwili wa ndani upate information ulete nje. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukiona huoti ndoto, ujue kwa wakati huo mwili wako wa ndani na wa nje hukutenganishwa. Na unapoona unaota ndoto, tunasema wakati huo mwili wa ndani na wa nje umetenganishwa. Hii ni hatua ya kwanza. Na uwezo ukatenganishwa mwili wako wa ndani, yani wewe wa ndani, mtu wa ndani, wewe wa ndani, ukatoka kwa wa nje kama Mungu hakukutenganisha. Anayetenganisha ni Mungu kama akitaka kukupa taarifa zake. Kwa ukiona kwamba hujaota, maana yake zile Mungu hakutaka kuweka mkono juu yako. Amen, wa kutenganisha kati ya wewe wa ndani na wewe wa nje. Na ukiona umeota, maana yake Mungu ametenganisha wewe wa ndani na wewe wa nje. Kama umenielewa, nyanyua mkono juu. Sasa kuna hatua. Hatua ya kwanza anayoifanya Mungu, mkono wake unakuwa kwa yule anayetaka kuota ndoto. Kwa yule mtu unakuta anakoroma, mkono wa Bwana unaenda juu yake. Amen. Ukishaenda juu yake, naye anamchukua. Hakuna kuota ndoto kama mkono wa Mungu haukuchukua mtu wa ndani. Kwa tunasema sio tu kutenganisha kati ya mtu wa ndani na wa nje, tunasema hatua ya pili ni mkono wa Mungu kuchukua huyu mtu wa ndani, kumweka katika roho ya Bwana. Kwa kila unapoona unaota ndoto, kuna hatua tatu. Ya kwanza, mwili wa ndani na wa nje vimetengana. Cha pili alichokifanya Bwana, Bwana akachukua yule mtu wa ndani, yani mtu wa ndani akakaa kwenye mkono wa Bwana. Aya. Mtu wa ndani ukakaa kwenye mkono wa Mungu aliye hai. Kwa kila unapoona unaona maono, unaota ndoto, je, kwa huo muda roho yako, yule mtu wako wa ndani alikaa katika mkono wa Mungu aliye hai. Hii ni hatua ya pili. Hatua ya tatu tunasema hivi, akanichukua, akaniweka kwenye roho ya Bwana. Hatua tatu ni huyu mtu wa ndani kuwekwa kwenye roho ya Bwana, kwa sababu roho ya Bwana ndio njia. Roho ya Bwana ndio njia. Yaani njia za kuingilia kwenye ulimwengu wa roho ni roho ya Bwana. Roho ya Bwana ndio njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema roho ya Bwana ndio njia.
Sasa roho ya Bwana ndio inayomtembeza mtu. Si Yesu anamtembeza mtu. Yaani hata kama ukaota ndoto ya kwamba umetokewa na Yesu, tunasema si Yesu ndio kakuonyesha, hapana. Ulikuwa kwenye roho ya Bwana, roho ya Bwana ikakuonyesha juu ya Yesu. Come on. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo roho ya Bwana ni kama guide rohoni. Yaani ukishachukuliwa na Mungu, yule mtu wako ndani akishawekwa kwenye roho ya Bwana, roho ya Bwana anajua wewe safari hii unataka upokee package ipi, alafu inakupa kulingana na kile ambacho mbingu inataka upokee. Sema amen. Yes. Kwa kuna hatua tatu. Sasa kuna faida. Kuna faida kukaa kwa muda mrefu kwenye mkono wa Bwana. Sema kuna faida kukaa kwa muda mrefu kwenye mkono wa Bwana. Hili jambo la kwanza. Lakini pia kuna faida kuchukuliwa na Mungu na kuwekwa kwenye roho ya Bwana. Yaani unapoona unaota ndoto, maanake kwa muda tangu umeanza kuota ndoto mpaka umemaliza, kwa muda kama ni nusu saa, kama ni saa au masaa plus, tunasema kwa huo muda wote kilichofanyika ilikuwa ni mtu wako wa ndani alikuwa anatembezwa kwa roho ya Bwana kwa huo muda. Kwa ndio maana tunasema kuna umuhimu wa kuota ndoto na kuona maono, kwa sababu ni lazima tukae kwenye roho ya Bwana rohoni. Na ndio maana kuna aina ya vision Mungu akikupa unaweza ukashangaa dhambi utendi. Kuna aina ya vision Mungu akikupa unaweza ukashangaa uovu ufanyi. Kuna ndoto Mungu akikupa unaweza ukashangaa udhaifu hauna tena. Unashangaa siku nzima umekuwa mtakatifu, kumbe kuna kitu roho yako ilikaa kwenye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida sana. Sasa ukijiona wewe unaota ndoto afu unabakia the same vile vile, jiulize why. Wakati mkono wa Bwana uko juu yako, jambo la kwanza. La pili, roho ya Bwana mkono wa Bwana ikakuchukua. Yaani sio tu mkono wa Bwana ulikuwa juu yako. Hatua ya pili tunasema katika ule mkono wa Bwana kuwa juu yako, maana Mungu akatenganisha mwili wa nje na huyu wa ndani. Amen, ndio mkono wa Bwana kuwa juu ya mtu. Hatua ya pili tunasema huyu mkono wa Bwana ikamchukua, maana ni mtu alikaa kwenye nini? Kwenye mkono wa Bwana. Hatua ya tatu tunasema baada ya kuchukuliwa kwenye mkono wa Bwana akawekwa katika roho ya Bwana, katika Roho Mtakatifu. Kwa muda ambao mtu anaota ndoto kama ni masaa matatu, tunasema kwa masaa matatu alikuwa kwenye safari na Roho Mtakatifu. Kama ni maono tunasema alikuwa na safari na Roho Mtakatifu kwenye maono kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunategemea baada ya kuota au baada ya kuona au baada ya Mungu kukufunulia tuone viwango vipya. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu yako. Mtu wako ndani alikaa kwenye mkono wa Bwana. Hatua tatu bado uliwekwa kwenye Roho Mtakatifu. Kwa nini uwe vile vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa, pige Bwana Yesu makofi. Nyanyua mkono wako juu, sema mkono wa Bwana utakuwa juu yangu. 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 Sema mtu wangu wa ndani ninampa uwezo wa kuchukuliwa kwenye mkono wa Bwana. Sema ee Bwana, mtu wangu wa ndani, mtu wangu wa ndani ukampe kukaa na kumweka kwenye roho ya Bwana katika jina la Yesu. Amen. Kwa hizo ni hatua tatu kwa yule anayeota ndoto au anayeona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule anayeona kitu, kuna kitu kinatendeka, yule anayeona kuna hatua tatu. Huwezi kuona kama Mungu akutenganisha kati ya mwili wa ndani na mwili wa nje, kati ya mtu wa ndani na mtu wa nje. Na hauwezi kuona kama wewe hukuwa kwenye mkono wa Mungu, na hauwezi kuona kama Mungu hakukuweka kwenye Roho Mtakatifu. Na hizi ndizo hatua tatu ambazo kama mtu anataka apewe macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Msema hizi ni hatua tatu ambazo mtu kama anataka apewe macho ya kiroho. Jambo la kwanza, anaombea juu ya mkono wa Bwana uwe juu yake. Jambo la pili, anaombea juu ya yeye kukaa kwenye mkono wa Bwana. Jambo la tatu, anaombea juu ya kuwa na safari nyingi na Roho Mtakatifu katika roho. Mambo matatu hayo akijifungamanisha vizuri, akiomba kwa imani kwa muda ule ambao Mungu ameukusudia, hatobaki kama alivyo. Hapo ndio kabla ya tukio halijatokea Mungu anafanya. Kuna mtu mmoja nilikuwa nimeongea naye, ni apostle. Nikamwambia, apostle, ninaona anointing mpya juu yako. Mungu anaenda kuachilia vitu vya tofauti juu yako. Akaniambia, baba, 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 ninapokea. Msema baba, Ninapokea. Basi nilifurahi sana kwa sababu aliamini. Sasa alijua ni utani. Sasa leo ndo kanitumia picha. Akaniambia, baba, nilikuwa nipo kwenye maombi. Nilipokuwa nikiomba, si nikatoka nje, nikasikia kitu kimeanguka ti. Sema nikasikia kitu kimeanguka. Kwenda kuanguka usiku, anampiga picha, anamkuta paka amekufa. Paka amedondoka hapo. Apostle akaniambia, baba, nilipoona nikamshukuru Mungu, nikaona kuna kitu ulikiongea juu yangu, naona kinaanza kufanya kazi. Nikamwambia tunamshukuru Bwana Yesu. Akasema kila ikutosha. Unajua nilichofanya nini? Baba, mimi nikajifunza kitu kimoja. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia, unajua mimi pia ni mwalimu katika roho. Nikamwambia kwa baba, nikatafuta stick. Kwa sababu mimi ni mwalimu, nikatafuta stiki vizuri ya kimwili, sio ya kiroho, sema stiki ya kimwili. Akachukua stiki ya kimwili akamweka paka pembeni. Akasema leo hata kama amekufa lakini lazima nimchape. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema akamweka pembeni. Akasema walimu waga wanachapa kwenye makalio. Anasema mimi sasa nikaona hapana, mimi nachapa za shingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia nikachapa stiki za shingo. Akasema lakini nikaona itoshi. Nikasema huyu bado roho yangu haitoshi. Akasema nikampiga mateke zaidi ya Aziz Ki. Nikacheka kwa sasa, ay. Nikamwambia sasa Apostle, nikampiga mateke zaidi ya Aziz Ki, mchezaji wa Yanga. Amen. Nikasema kweli wewe ulikuwa una uchungu na wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akanitumia picha na ninazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya na ninazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema Mungu anatenda, hebu mshike jirani yako. Mwambie jirani. Mwambie jirani, tukisema Mungu anatenda. Mwambie jirani, tukisema Mungu anatenda. Sijui anaweza akaonekana kwa huko. Anaonekana? Sasa ndio huyu paka aliyesulubiwa na mateke ya apostle. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema Mungu anatenda, Mungu ni wewe tu kuwa connected. Lakini tukisema Mungu anatenda, just imagine kuna watu wanatembea na imani. Kwa nini wewe tunaishi mimi na wewe ubakie hivyo ulivyo siku zote? Lazima uende level nyingine. Hebu mwambie jirani yako, lazima uhamie level nyingine. Sema lazima, lazima, lazima. Okay. Sasa Biblia iliposema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde ambalo limejaa mifupa. Maana yake pia alikuwa ana prove existence ya ulimwengu wa roho. Mtazame jirani yako, mwambie hivi, Ezekiel aliprove utokeaji wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili ni kweli na amina, ulimwengu wa roho ni kweli na amina. Unanielewa vizuri? Ulimwengu wa mwili ni kweli, ulimwengu wa roho ni kweli na amina. Ulimwengu wa mwili kama hivyo unavyoona ni mkubwa, ulimwengu wa roho ni mkubwa, lakini utofauti wake ni kitu kimoja. Njia za ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana njia. Na ndio maana Bible inasema hivi, atakayemkufuru Roho, amen, Roho Mtakatifu hatosamehewa. Lakini mtu hata amfanyaje Yesu anasamehewa, ila Roho hasamehewi. Sasa kumkufuru Roho wa Bwana ni nini? Au kumkufuru Roho Mtakatifu? Kumkufuru Roho Mtakatifu sio kutokuja ibadani. Kumkufuru Roho Mtakatifu sio kumtukana mtumishi. Amen. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kukosa nafasi ya kutengeneza wewe na Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, kumkufuru Roho Mtakatifu ni kukosa nafasi ya kutengeneza wewe na Mungu wako, afu ukafia dhambini. Yaani huko hata ukienda huko ufanyaje, Mungu arehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaweza tukaona, yani hata yule mtu alikosa nafasi ya kutubu amepewa dhambi ya Roho Mtakatifu. Umemkufuru Roho Mtakatifu. Unaweza kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu ni nini? Amen. Kwa bila shaka Roho Mtakatifu ni kitu muhimu kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Sasa andika kitu hiki. Katika Mifumo ya kiroho kuna mambo matatu ya kuyajua. Jambo la kwanza ni serikali ya kiroho. Jambo la pili ni raia wa kiroho. Jambo la tatu, jambo la kwanza ni serikali ya kiroho. Jambo la pili ni raia wa kiroho. Jambo la tatu ni ulimwengu wa roho. Nitaelekeza kwa Roho Mtakatifu na Roho Bwana anisaidie. Ngoja twende haraka haraka ili nielekee kwenye kile ambacho Mungu anataka nikifanye. Serikali ya kiroho ni nini? Kuna serikali mbili za kiroho. Kuna serikali ya Mungu na kuna serikali ya shetani. Shetani ana nguvu, Mungu ana nguvu zaidi ya shetani. Anayemfanya shetani kuwa shetani ni Mungu. Msema anayemfanya shetani kuwa shetani ni Mungu. Anayempa kiburi cha shetani kuwa shetani ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyemfanya shetani awe shetani right now. Ila bila Mungu shetani asingekuwa shetani. Kwa hiyo anayempa kiburi shetani ni Mungu aliye hai. Tusome kitabu cha Yohana, Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Target yangu uwezo, msema uwezo. Kwa hiyo maana yake unapoona watoto wa Mungu kuna kitu kilichowafanya, na kilichowafanya ni uwezo. Kwa hiyo kinachomsababisha au kinachoweka alama ya kwamba huyu ni mtoto wa Mungu ni ule uwezo ulio juu yake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So kinachoweza kunisababisha kujua wewe ni mtoto wa Mungu au sio mtoto wa Mungu ni uwezo ulio juu yako. Kwa hiyo uwezo ndio una uwezo wa kumtambulisha huyu ni wa Mungu au sio wa Mungu, jambo la kwanza. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Watoto wa Mungu. Maana yake kinachowafanya watu wawe watoto wa Mungu ni ule uwezo, kwa sababu wanao uwezo tofauti walishafanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwezo ukiwa nao automatically unafanywa kutoka kwenye wanadamu unaingia kwenye utoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu una sifa zote za kuwa mwanadamu na una sifa zote za kuwa Mungu. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, una sifa zote za kuwa mwanadamu na una sifa zote za kuwa Mungu. Hapa prophet anataka azungumze nini? Amen. Ujitahidi kunielewa. Amen. Tusome katika mstari ule wa 13. Waliozaliwa sio kwa damu, lakini wewe una damu na umezaliwa kwa damu katika mwili. Kwa hiyo una sifa zote za kuwa mwanadamu kwenye mwili. Unanielewa vizuri? Anasema hivi, waliozaliwa sio kwa damu. Hapa anazungumzia upande wa roho. Ina maana katika mwili ulizaliwa kwa damu, si ndio? Kwa hiyo una sifa zote kuwa mwanadamu katika mwili. Sasa una sifa zote za kuwa Mungu katika roho. Tuendelee. Anasema wala si kwa mapenzi ya mwili, wala sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kumbe alizaliwa kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. It means aliyemzaa nani? Mungu. Mungu ndio alizaa. Kilichozaliwa na mwanadamu ni mwanadamu, kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. Sema kilichozaliwa na mwanadamu ni mwanadamu, kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. Kwa una sifa zote za kuwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mwili. Na una sifa zote za kuwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye roho. Twende kwenye Zaburi. Natamani wanangu wenye kukua kweli kweli. Bwana apewe sifa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nahitaji kuwa mtu wa tofauti. Nahitaji kuwa mtu wa tofauti. Nahitaji kuwa mtu wa tofauti. Tusome Zaburi 82. Zaburi 82 mstari ule wa 5 na wa 6. Bible inasema hawajui wala wafahamu, hutembea gizani, Misingi ya nchi imetikisika. Mstari wa 6, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Mimi nimesema ndinyi miungu, yaani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Emsema mimi ndimi Mungu, nimefanywa kuwa miungu katikati ya watakatifu wenzangu. Yes. Kwa una asilimia zote za kuwa mwili kwenye mwili, na una asilimia zote za kuwa roho kwenye roho, na una asilimia zote za kuwa Mungu kwenye roho, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. Jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna serikali mbili, serikali ya Mungu na serikali ya shetani. Oh, tunapozungumza serikali maanake tunazungumza hii ni package kamili, ni state kabisa. Maana serikali haiwezi kuwepo bila state, si ndio? Maanake ni sehemu ambayo watu wanaishi kabisa, yaani kuna viumbe wanaishi huko, ndio maana wakaiweka hiyo serikali. Unanielewa vizuri? Kuna uongozi kamili, ndio maana tunasema kuna wazee 24, ni sehemu ya uongozi katika hiyo serikali. Hey, tunasema wenye uhai wanne, hey, ni uongozi katika serikali. Kwa nini Mungu akaweka wazee 24 akaweka vijana 24? Mungu anajua vijana, akaweka wazee apate hekima. Sema amen. 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kuna malaika wa vita. Tunasema malaika wa vita akina Mikael. Maana yake hii tunaenda kwenye sekta ya vita, sekta ya ulinzi rohoni. Kuna malaika Rafaeli, sekta ya utabibu. Hey, unanielewa vizuri? Hii ni state kabisa rohoni. Hivi naongea na watu. Kwa kuna sekta ya ulinzi ambayo iko chini ya Mikael. Kuna sekta ya madawa ya afya. Amen. Ambayo yuko Rafaeli huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sekta ya uchumi. Hebu mshike jirani yako, mwambie hivi jirani, wewe unanielewa? Ikawekwa kwa jile. Hebu sema ikawekwa kwa jile. Ikawekwa kwa jile. Sema ikawekwa kwa jile. Jile ndiye anayesimamia mamlaka ya uchumi, sekta ya uchumi rohoni. Hey, wafanya biashara, wafanya kazi rohoni, mnaingia huko. Baba nibariki kiuchumi. Ukijiona tu una kazi na ni ujue huko kwa ajili. Huko kwenye state, lakini kwenye parcel hiyo. Hii ni state kamili. Alafu kuna state ya mziki ambayo ndio Lucifer alias. Sema Lucifer ndio alias. Kwa parcel yake mpaka sasa ipo. Lakini mwanadamu atakayeongoza praise team mbinguni milele na milele atokea kwenye wanadamu, sio tena malaika. Kwa hiyo jiandae, uende ukawa ni wewe Bwana, nikakuona siku ya mwisho naongoza pambio mbinguni kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huko hakuna tena kuhubiri. Utamhubiria Jehova Rafa, utamhubiria Elia. Kila kwanza aliyokuwepo huko ni mtata, akina Isaya, akina Musa wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta hivi nikipiga injili au unapigwa injili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bible inasema jukumu letu la mwisho litakuwa moja, na hili ndio tumaini la watakatifu wa Mungu, ni kumwimbia Mungu na kumwabudu Mungu na kusifu Mungu. Basi jukumu la mwisho ni kuimba. Kama hujui kuimba, anza kujifunza kuimba mwanangu. Jukumu la mwisho ni nini? Ni kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Na ndio maana kuna nyimbo mbili zitakazompokea Yesu.
Wakati anakuja. Ni wimbo wa Musa ambao uliimbwa baada ya kutoka kwenye Misri. Walipovuka bahari ya Shamu, kuna wimbo ukaimbwa unaitwa ni wimbo wa Musa. Alafu kuna wimbo unaitwa ni wimbo wa mwanakondoo, ambapo huu ni wimbo ambao unasemekana kwamba ni wimbo ambao utajulikana duniani kote. Yaani kila mtu ataujua huo wimbo. Amen. Watawimba. Maana yake tusote watawimba. Maana yake tumeingia kwenye sekta ya mziki, sekta ya sanaa loni. Amen. Hey. Kama unanielewa nyanyua mkono juu. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wimbo right now wanasema wimbo ambao unaweza ukaimbwa ni ule wimbo wa haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Wengine wanaita Agnes Day. Amen. Ndio unaweza ukaa huko huo. Kama unalielewa sema Mungu nisaidie. Nisaidie niwepo kwenye unyakuo. Nisaidie niwepo katika wale ambao wataingia kwenye ufalme wa Mungu. Mungu nisaidie. Haleluya. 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 Huu wimbo huu unasemekana unaweza ukaimbwa katika siku ya mwisho. Amen. Na hata marehemu Moses Kulola kabla ya kufa akasema, hebu ngoja niimbe wimbo mara yangu ya mwisho ili mara yangu nyingine nije kuimba wakati tunakuja kulilaki kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wimbo ambao unasikika, unatambulika duniani kote, lakini ni kwa ajili ya Bwana. Sema ni kwa ajili ya Bwana. Okay. Kwa hiyo tunaposema serikali ya Mungu, maana yake ni state kamili. Hii ni country, hii ni nchi. Tunaposema mbinguni, hebu sema mbinguni. Mbinguni. Sema tena mbinguni. Mbinguni. Ni nchi. Sema mbingu. Mbingu. Ni anga. Ni anga. Unaposema mbingu, maana yake unazungumza kuhusu anga. Anga linalotenganisha ardhi na juu huko. Biblia inasema maji yalikuwa yametawala kila eneo, Mungu akaweka anga akaliita mbingu ili litenganishe maji ya juu na maji ya chini. Unanielewa? Alipoliweka anga juu, ndo maji ya chini yakawa chini, maji ya juu yakawa juu, na nafasi ya nchi kavu ikapatikana. Kwa ukisema mbinguni tunazungumza kuhusu nchi. Ukisema mbingu tunazungumza kuhusu anga. Tukisema ufalme wa Mungu, maana yake tunazungumza kuhusu umiliki. Anayemiliki kwenye huo ufalme ni nani? Ni Mungu. Tukisema ufalme wa mbinguni, maana tunasema hiyo nchi ya mbinguni inaendeshwa kinini? Inaendeshwa kifalme. Emsema ufalme wa Mungu unaonyesha anayemiliki kwenye ufalme ni Mungu. Sema ufalme wa mbinguni unaonyesha anayemiliki huku mbinguni ni Mungu, lakini hii nchi inaendeshwa kifalme. Kwa tukisema ufalme wa mbinguni, maana tunasema mbinguni ni nchi, lakini ni nchi inayoendeshwa kifalme. Na huyo mfalme ni Bwana wa mabwana. Amen. Ni Mungu wa miungu. Ni kweli, ndiyo na amina. Kwa hiyo tukisema mbinguni, maana yake tunazungumzia nchi kama Tanzania, kama Uganda, kama Kenya, kama Marekani. Amen. Ni mabara ambayo yapo huko Marekani, lakini yana nchi. Amen. Ziko nchi ndogo ndogo humo ndani ndio inaunda bara. Na sisi huko si Kenya, si Tanzania, ni nchi ambayo tunaunda bara la nini? La Afrika. Kwa hiyo tunaposema nchi, maana yake ni nchi kweli. Kwa hiyo tunaposema mbinguni, maana yake mbinguni ni nchi. Nchi ya watakatifu, wachafu wapo huko.
Waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, ndipo kule tunapokaa. Alafu sasa cha ajabu nini? Yaani tumetoka kule tukavaa mwili. Hebu sema nimetoka kule tukavaa mwili. Hey, wewe ni raia wa kule, ila sasa uko kwenye mwili. Umetoka somewhere kwa jina la Yesu. Dunia hii haitakusumbua kwa jina la Yesu. Amen. Yes. Kwa tukizungumza kuhusu serikali ya Mungu, maana yake serikali iko ndani ya state kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni nchi kabisa. Kwa nchi ina sekta, kuna sekta za mambo ya ndani na mambo ya nje. Anayeshughulikia nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwani Roho Mtakatifu ni nani? Si amekuja kuwakilisha mbingu kwa wakati ambao Yesu kashaondoka. Amekuja kushughulikia mambo ya nje ila akatokea kwenye mambo ya ndani. Ay, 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 come on. Si tunaelewana vizuri? Kwa hii ni nchi kabisa. Aya, tukitoka kwenye nchi, kuna kitu kinaitwa nini? Raia wanaopatikana kwenye nchi. Raia wanaopatikana kwenye nchi. Raia wa nchi. Raia wa nchi ni watoto wa Mungu. Raia wa nchi ni wana wa Mungu. Raia wa nchi ni watakatifu. Raia wa nchi wao wamenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Raia wa nchi walimpokea Bwana kwa mioyo yao yote. Amen. Ndio raia wa nchi. Mtazame jirani yako mwambie wewe ni raia wa nchi gani? Mtazame mwambie wewe, kwele mpige pige, mwambie wewe ni raia wa nchi gani? Ndio maana Mtume Paulo akasema, hey, uraia wetu uju mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema raia wa serikali ya Mungu, maana yake ni hawa watu ambao wamempokea Kristo, wako huko. Wamelipokea Bwana, wameliishi jina la Bwana, wako kwenye wokovu, wana haso, wana majaribu, wanakuja ibadani, wanakutana magumu, Yesu Bwana ni Bwana kwao. Amen. Wanakutana mazito, bado wanajipa moyo. Utakuta leo hajanitendea, kesho atanitendea. Ay, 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 ay. Raia wa mbinguni anajulikana. Amen. Raia wa mbinguni anajulikana. Hem, sema raia wa mbinguni anajulikana. Sema raia wa mbinguni anajulikana. Sema raia wa mbinguni anajulikana. Nyanyua mikono yako juu. Lazima tuwe na ushirika. Sema ninataka ushirika na Roho Mtakatifu. Mimi ni raia wa mbinguni. Lazima. Mimi ni raia wa mbinguni. Ni lazima niwe na ushirika na Roho wa Bwana. Waweza kusimama. Tunahitaji ushirika na Roho wa Bwana kama raia wa mbinguni. Prayer, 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 prayer. Rabasakata yabasaya. Omba, omba, omba. Mwambie Mungu ninataka ushirika. Mimi ni raia wa mbinguni. Mwambie Mungu ninataka ushirika. Mimi ni raia wa mbinguni. Mwambie Mungu ninataka ushirika. Mimi ni raia wa mbinguni. Ninataka ushirika. Mimi ni raia wa mbinguni. Mimi ni raia wa mbinguni duniani. Lazima dunia itii kwangu. Mimi ni raia wa mbinguni. Lazima uchumi utii kwangu. Lazima biashara zitii kwangu. Lazima kazi zitii kwangu. Lazima maono yatii kwangu. Mimi ni raia wa mbinguni. Hey, mimi sio wa dunia hii Bwana. Mimi ni wa mbinguni. Mbingu zinanijua. Ulimwengu wa leo unanijua. Mimi ni famous loni. Rapa za yekedia. Nerimando sekedia. Mimi ni raia wa mbinguni. Mbingu inanijua. Sema kwa jina la Yesu. Mimi ni raia wa mbinguni. Mbingu inanijua. Sema kwa jina la Yesu. Mimi ni raia wa mbinguni. Mbingu inanijua. Mbingu inanijua. Nchi ni lazima itoe matokeo kwa ajili yangu. Sema fire, fire, fire. Waweza kukaa. La koreka toza bando rekodia. Oribo dezeketi karikodia. So kuna raia. Sasa raia hawa ni raia wa aina gani? Kuna raia wa aina mbili, wa level mbili. Level ya kwanza tunasema ni level ya wanadamu. Ni raia ambao ni low, lakini wakapewa authority ya kuishi kwenye ulimwengu wa mwili.
Lakini kulikuwa na raia ambao ni roho wakapewa authority ya kuishi kwenye ulimwengu wa roho, au raia ambao walikuwa ni roho afu akapewa authority ya kuishi kwenye ulimwengu wa roho, ndo tunaita malaika. Amen. Sisi na malaika tumeumbwa kwa njia moja, ni sawa kabisa, lakini utofauti ni mmoja. Msema utofauti ni mmoja. Utofauti wenyewe ni huu, na huo tofauti ni kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano na sura yake, afu wao wakaumbwa kwa moto. Basi yani matilio yao ni moto. Tukisema matilio yao ni moto, au kuwa moto unawaumba mkono unatokewa malaika bawa ni hakuna. Tunaposema malaika waliumbwa kwa moto, maana malaika waliumbwa kwa Mungu, because Mungu ni moto. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo waliumbwa kwa namna yao, ila kwa namna ipi Mungu aliumba wao? Na sisi tuliumbwa kwa namna yetu, lakini kwa namna ipi Mungu alituumba sisi? Amen. Lakini utofauti mkubwa ni kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Basi jambo la kwanza. Na jambo la pili ni kwamba hakuna nafasi ya mwanadamu inayoweza kuwa repressed na malaika. Emsema hakuna nafasi ya mwanadamu inayoweza kuwa repressed na malaika. Hakuna anayeweza kuziba nafasi ya mwanadamu. Malaika yoyote hakuna anayeweza kulifanya hilo, kuziba nafasi ya mwanadamu. Hakuna. Mwanadamu ana authority. Mwanadamu amefanywa mwana, si malaika. Mwanadamu amefanywa mwana. Hey, unanielewa vizuri? Kazi ya wewe ni malaika wanakusikiliza. Bosi, tufanye nini sasa kwako? Bosi, tumekuja mwezi huu wa 4, tukutendee nini? Bosi, sasa hii ni wiki ya kwanza, unataka nini tufanye? Hutumii malaika wewe. Mshike jirani yako, mwambie tumia malaika wewe. Mwambie tumia malaika wewe. Ayayayayaya. Watu bado hawanielewi. Siku moja nilikuwa na mzee, tumefanya mkutano mkubwa sana. Tulienda kwenye iko kijiji kufanya mkutano. Tumefika kwenye mkutano, tumeweka vyombo, tunaanza kuimba. Mzee anakuja kusimama, hakuna mtu anayekuja. Eti tuko familia ya nabii tu pale na watu wawili watatu waliojisikia kuja tu wamegusa. Mzee akasema hapana, sijaitiwa hii. Unanielewa? Akasema hapana, sijaitiwa hii. Akasimama tu. Akasema ninatuma malaika kwenye majumba ya watu. Malaika, piga mapepo huko. Peleka mapepo ya hali ya juu huko yalipuke right now. Walete uwanjani right now. Na kila anayepita kwenye huu uwanja, kama ni gari asimame, kama ni pikipiki asimame, kama ni nini asimame, malaika kamata kila kilicho hai ambacho ni mtu. Unajua kilichotokea ni nini? Kuna mtu alipita na kibaskeli chake. Afu anaona mkutano eti baada ya simame asikie eti anaondoka. Kumbe Bwana alisikia maombi ya masihi wake. Akiwa na kibaskeli chake akapiga mweleka. Afu akajikuta hajitambui, yuko chini. Kwa dumu anaenda wanasombelea, wanapeleka. Amen. Ilikuwa si kulia si kushoto, magari yanasimama. Amen. Yakisimama tu tunaenda kualika, jamani karibuni, wanakuja jamani. Hey. Amen. Tunaanza kusikia huko mapepo yanasumbua. Wanakuja kutoa ushuhuda. Kuna huyo alilipuka tu pepo nyumbani, tulishindwa kuelewa, tukaona hapo kuna mkutano, kumbe tumeyatuma. Ay, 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 ay. Tunao malaika. Amen. Kuna masihi mmoja akasema, Bwana mimi sina hela. Sasa malaika wako nimkute Dar es Salaam. Sema nimkute Dar es Salaam. Akiwa na kimkoba, nina shida na milioni. Nimkute Dar es Salaam. Nimkute Dar es Salaam. Amen. Nimkute Dar es Salaam. Dar es Salaam sehemu gani? Akamwambia Mungu, nimkute stendi pale. Nikishuka tu kwenye kigari pap, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikutane na malaika wangu Bwana. Kaingia maombi siku 7 kavu, akaona itoshi, Kaongeza 7 zingine, 14. Akasema naenda kukutana na Bwana. Akapanda kigari chake, kibasi. Wameenda mpaka pale, wameshuka. Kushuka, akapiga hatua ya kwanza, akasema Bwana niko hapa, Bwana kumbuka. Hatua kwa Bwana kumbuka. Hatua ya pili, Bwana kumbuka. Nikasema sizidishi hatua tatu. Hatua ya tatu ile kubaliana nayo Bwana, akaona kimya. Sema akaona, akasema Mungu siondoki. Nilikubaliana naye kwa hatua tatu, siondoki, ninakaa hapa hapa. Nataka yule malaika niliyomchukua kwenye maombi ya siku 14 kavu nimuone right now. Nataka milioni. Hey, sema hey! Hey! Akiwa amekaa hapo, kuna kitu Mungu alikifanya. Akatokea huko mtu akamwangalia, akamwangalia, akasema sio kama unaniangalia, ni mimi. Amen. Akamwambia ni mimi. Akasema kweli Bwana, maana Bwana alinisemesha nije kwako, amenipa kile ulichokuwa unakitaka. Ay, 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 ay. Amen. Ninacho kile unachokitaka. Akamwambia sema ninacho. Uliomba milioni lakini ninayo milioni 3. Ay, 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 ay. Amen. Hebu sema hey. Malaika ni kweli na amina, lakini ni ile namna ambayo watoto wa Mungu wameamua kutumia. Afu iko hivi, ukiamini kwenye malaika, malaika wanafanya kazi. Lakini kwa bahati mbaya watoto wa Mungu hawaamini kwenye malaika. Hawaamini kabisa. Wanaamini kwenye jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ndo wanaamini, lakini kwenye malaika hawaamini. Unaweza ukaamuru fedha zikujie kupitia malaika. Unaweka tarehe, unaweka siku, unaweka wewe muda unaotaka. Unaweza ukatuma mazuri au mabaya kupitia malaika. Hebu sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sogea mbele na kiti, sogea mbele na kiti. Lama ya manozaya rebo sheparama ya basaya baya ye karamando saya mandozaya orebo shekeri basaya mayama neri mando zekeri basaya. Sema hey! Hey! Hey, Mungu nisaidie. Hebu waweza kusimama, sema kwa jina la Yesu. Napokea uwezo wa kutumia malaika. Sema kwa jina la Yesu. Ninapokea uwezo wa kutumia malaika. Sema kwa jina la Yesu. Napokea uwezo wa kutumia malaika. Sema kwa jina la Yesu. Ninapokea uwezo wa kutumia malaika. Malaika wa Mungu watafanya vitu kama ninavyotaka kwa jina la Yesu. Waweza kukaa. Kwenye malaika wa Mungu unapangua laana. Kwenye malaika wa Mungu unaweka baraka. Unaweza ukamwekea mtu mpaka tarehe ya kufa, mpaka siku, mpaka masaa kwenye malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu ni yule yule anayefanya kazi. Amen. Unajiwekea mpaka kiwango unachokitaka na Mungu anafanya. Msema Mungu nisaidie. Tumalizie kipengele cha mwisho. Tunaanza na mfumo wa kwanza katika mifumo 14. Mfumo wa kwanza ni huu. Andika Mungu kutengeneza mambo makuu. Andika Mungu kutengeneza mambo makuu kutoka kwa mambo yaliyovunjika. Mungu kutengeneza mambo makuu. Unanisikia vizuri? Mungu kutengeneza mambo makuu kutoka kwa mambo yaliyovunjika. Afu weka mabano, andika Mungu huanza wakati wa hali mbaya zaidi. Mungu huanza wakati wa hali mbaya zaidi. Andika kitabu cha Mwanzo 17:4-7. Andika kitabu cha Mwanzo 25:21.
Andika kitabu cha Yohana 1:15 na 17. Waweza kusimama. Mwanzo 17:4-7, Mwanzo 25:21, Yohana 1:15-17. Tutaendelea wakati ujao. Amen. Na hii sehemu. Umenielewa vizuri? Tutaanza na mfumo wa kwanza ambao ndio huo. Leo tumetengeneza msingi. Mwambie jirani yako, mwambie jirani. Mwambie jirani. Leo tumetengeneza foundation ya semina yetu hii. Mwambie hivi, leo tumetengeneza foundation kwa ajili ya semina yetu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati ujao tutaendelea hapa tulipoishia. Waweza kusimama. Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka kufanana naye. Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka kufanana naye. Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka kufanana naye. Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka kufanana na Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka kufanana naye. Ninataka kufanana na Yesu. Ninataka kufanana naye. Ninataka kufanana na Yesu. Oh, ninataka kufanana. Oh, ninataka oh, fanana na Yesu. Ninataka kufanana. Matendo yangu fanana na Yesu. Oh, mawazo yangu yafanana na ninataka kufanana. Oh, ninataka. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na mifumo ya kiroho kwa jina la Yesu. Roho yangu naiunganisha na roho ya Bwana. Mwili wangu nauunganisha na roho ya Bwana. Nafsi yangu naiunganisha na roho ya Bwana. Hivi nilivyo najiunganisha na roho ya Bwana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu najiunganisha na roho ya Bwana. Sema jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na roho ya Bwana. Hebu jiunganishe na roho ya Bwana. Jiunganishe na roho ya Bwana. Rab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 a. Yekeri baba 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 baba. Yekaraba shakarabu sheke. Yekaraba shakarabu zaya. Yekarabo jekeriba saye. Yekaraba saya badaramaya. Yekarabo baba baba baba. Yekoribo shakarimando.
Mando rebo zeke rebo jakatara yakorabo japaya yeke rebo sayabada yababababababa yeke ribababa o ramando zayamaya rabo shakarabayaba yeke ribo japayama rimomomomomomomomo remomomomomomomo yekarabababa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema.